Amina. Mwambie jirani yako strategic prayer, maombi ya kimkakati. Tunaposema maombi ya kimkakati ni maombi ambayo mtu anaomba ili kuwe na matokeo anayoyahitaji. Amen. Na kila mwanadamu lazima afike mahali pakuwa na mtu aliyeomba kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye tumesikia watu waliyetembea na Mungu na walipoomba waliona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye tunaposema maombi, maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu. Maombi ni mawasiliano yaliyoko kati ya mwanadamu na Mungu, na tunaongea na huyu Mungu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi yako kwa aina nyingi, na watu wanaweza kukupa aina ngapi sijui za maombi, aina 7, aina 10. Lakini leo nataka tuzungumze maombi ya kimkakati. Mwambie jirani yako maombi ya kimkakati. Maombi ya kimkakati ni maombi yanayokuleta mahali kuona matokeo ya jambo unalolihitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanazungumza kwenye kile kitabu cha Ezra. Kitabu cha Ezra ile sura ya 8. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 na 22. Nisomee. Mwambie jirani yako maombi ya kimkakati. Amen. Ezra sura ya 8 na ule mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Kwa hiyo Ezra ana kundi la watu wanasafiri, wanakwenda na wanapofika mahali wanaamua kufunga na kuomba. Sababu ya kufunga na kuomba, wanalo jambo wanalotakiwa kumuuliza Bwana, wanalo jambo wanalotakiwa kukaa na Bwana ili Bwana aweze kufungua malango. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema haya maombi ya kimkakati ambayo Ezra aliomba, aliomba ili kuitafuta njia iliyonyoka. Amen. Sema njia iliyonyoka. Kwa maana nyingine, hakutaka kwenda ili mradi anakwenda. Fahamu ya kwamba kila mwanadamu anayo njia anayepaswa kuiendea. Kuna mahali anatakiwa kwenda, kuna mahali anatakiwa kufika. Japokuwa tuko wote mahali hapa, lakini wote hatuendi njia moja. Tuna ile njia moja ya kwenda mbinguni. Yes, hiyo ni kweli, wote tuna hiyo moja. Lakini kwenye hii dunia kila mmoja amebeba hatima inayetakiwa impeleke mahali. Yamkini huyo atatakiwa aitafute njia ya Bwana iliyonyoka kwa ajili ya huduma ya kinabii aliye nayo, na huyo anatakiwa aitafute njia ya Bwana iliyonyoka kwa ajili ya hatima yake. Yamkini anatakiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa hapa duniani. Kuna mtu ananielewa vizuri? Tunaweza tukakaa wote kwenye hivi viti, lakini kila mmoja anao mwendo anaotakiwa kuumaliza. Si kuna mtu ananielewa vizuri? Kila mmoja ana mwendo wake. Walikuwepo wana 12 wa Yakobo, wengine walikuwa ni wachungaji, hawajui chochote kinachoendelea. Wanajua kuamka, wanajua kulala, wanajua kupeleka mifugo machungani, wanakurudisha nyumbani. Hiyo ndio Njia waliokuwa wanayo. Wanaamka asubuhi wanakwenda machungani, wakifika jioni wanarudi na mifugo, ikifika kesho wanaamka asubuhi wanakwenda machungani. Lakini yuko mtoto mmoja ambaye naye alijua njia yake. Alipolala akaota ndoto ya kwamba mimi nitakuwa mkubwa na ndugu zangu watanisujudia. Hiyo ndio njia yake iliyonyoka, na hiyo njia inapatikana kwa Bwana. Sikiliza mtu anaelewa vizuri, nisikilize vizuri. Mnaweza mkaa wote mpo chuo, lakini kila mmoja ana njia ya kuiendea. Halo? Na mnaweza mkatiana moyo mkiwa pale. Nakumbuka tukiwa chuo, mara nyakati fulani tulikuwa tunakaa kwenye mti jioni baada ya masomo. Nilikuwa napenda kucheza mpira, nimetoka mpirani jioni ile tumekaa kwenye mti, tulikuwa tunakaa juu ya mti kwenye matawi, kila mmoja anaeleza habari yake ya baadaye, na mimi nasema habari zangu. Kwa hiyo sikujua ya kwamba siku moja nitakaa madhabahuni nihubiri injili ya Bwana. Haleluya! Mmoja leo ni mkurugenzi, mwingine sijui ni mfanyabiashara, mwingine ni nani. Kwa sababu kila mmoja ana njia aliyopangiwa na Jehova anayepaswa kuiendea. Haleluya! Na ndio maana huyu Ezra akasema hapana, tusienende kichwa kichwa. Leo kuna watu, sikiliza vizuri, punguza upumbavu. Usiingie kanisani ili mradi watu wanaingia kanisani. Hapana. Haleluya. Hapana, hatujafanana. Haleluya, hatujafanana. Unaweza ukajisaulisha kwenye hivi viti, na mkini unaweza ukafikiri mimi nakwenda kanisani kwa sababu nataka nikaonane tu na Bishop Ndonde. That's all. No, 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 no. Kila mtu ana hatima. Mwambie kila mtu ana hatima. Na ndio maana huyu Ezra aliamua kufanya maombi ya kimkakati. Na haya maombi ya kimkakati anazitaja pointi kubwa tatu. Pointi ya kwanza, kuitafuta njia iliyonyoka kwa ajili yake. Halo? Kwa maana nyingine, au kwa ajili yao. Lakini akagundua hapana, natakiwa niitafute njia iliyonyoka kwa ajili ya watoto wangu. Yuko mama mmoja aliyekuwa na watoto tumboni, ana mimba watoto wawili mapacha. Ndipo alipoenda kumuuliza Bwana, humu ndani kuna nini? Akamwambia yako mataifa mawili. Sikiliza, unaweza ukawa na mimba, unaona ya kwamba umebeba mimba ya mtoto, kumbe umebeba mataifa ndani ya tumbo. Bwana anamwambia sikiliza, huyo sio tu watoto au sio tu watoto, hayo ni mataifa. Alienda kumuuliza Bwana. Haleluya! Sikiliza, maombi ya kimkakati. Ndipo Bwana akamwambia, ndani ya tumbo lako yako mataifa mawili, mkubwa atamtumikia mdogo. Halo? Na walipozaliwa mama akawa anacheza trick kwa sababu anajua siri. Halo? Sikiliza vizuri. Ndipo baba alipotaka kumbariki mtoto yule wa kwanza, mama anajua siri ya kwamba huyu mkubwa lazima amtumikie mdogo, hivi anayetakiwa kubarikiwa ni mdogo, sio huyu mkubwa. Ndipo mama akachezesha. Kwa nini asingekuwa na maombi ya kimkakati ya kumuuliza Bwana, humu nimebeba nini? Naye nikwambia, yule mama angekuwa zoba tu, anapoitwa Esau kwenda kubarikiwa, angeacha Esau abarikiwe, lakini kwa sababu alijua kwamba anayetakiwa kubarikiwa sio huyo. Nilipokuwa kwenye maombi kwa Bwana, alichoniambia sicho baba anachotaka kufanya, lazima nibadilishe, kwa sababu ndicho nilichoambiwa. Kwa nini alikuwa na maombi ya kimkakati? Halo? Kwenye maombi ya kimkakati ndiko alikojua siri ya kwamba huyu mkubwa sio mkubwa, mkubwa ni huyu mdogo. Haleluya. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ezra ya kwamba tuitafute njia ya Bwana iliyonyoka kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu, na sio tu kwa ajili ya watoto wetu, na kwa ajili ya mali tulizo nazo. Sikiliza vizuri, mwambie jirani yako, Mungu yuko very concerned Na mali. Mmegoma. Mwambie yako, God is very concerned with your prosperity. Jehova anahusika na mafanikio yako. Nisikilize vizuri, ngoja nihubiri hapa kidogo. Sikiliza vizuri. Hii dunia ina uwezo wa kukutengeneza na ndivyo ilivyo. Halo? Hii dunia kazi yake ni kukutengeneza inavyotaka yenyewe, sivyo anavyotaka Mungu uwe. Nirudi Kenya nini? Hii dunia ina tabia ya kukutengeneza wewe uwe kama yenyewe inavyotaka, sio Mungu anavyotaka. Hello? Unazaliwa kwenye familia maskini, ukiangalia unaona wote maskini, hivyo wote sisi maskini. Hello? Na hii dunia ndivyo ilivyo, kiasi kwamba kama Yusufu angeamua awe na akili kama za ndugu zake, naye angekuwa anaamka asubuhi kwenda kufungulia mbuzi na kondoo, kwenda kuchunga, na jioni anawarudisha. Halo? Sikiza vizuri. Hapa Ezra anapoomba anatafuta njia iliyonyooka. Mimi nilijua ni kwa ajili yao peke yao, lakini anasema kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na mali yetu. Hello? I love God. Mungu anapowatoa wana wa Israeli Misri, anamwambia Musa, sikiliza, hao watu hawataondoka mikono mitupu. Nitaachilia kibali juu yao ili waondoke na mali nyingi. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Mungu yuko concerned na afya yako. Utasikia maisha yanakupiga unasema, mimi ndo Mungu alivyonipangia. Hapana, acha uzembe. Halo? Utasikia mimi Mungu ndo alichoniandikia. Hizo ni akili za kipumbavu, wanaongea wapumbavu kwa sababu hawajui chochote. Halo? Wakati ananikumbusha, alikuwa anakumbusha mistari yangu ya Isaya. Isaya 60 mstari wa 5. Nisomee Isaya 60 mstari wa 5. Nisomee Isaya, wewe nisomee Isaya 60 mstari wa 11. Mstari wa 11. Mungu yuko very concerned na mafanikio yako. Isaya 60 mstari wa 5, malize. 5.
Na kutiwa nuru.
Anasema
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru,
ndipo utakapokutiwa nuru,
na moyo wako utatetemeka na kukunjuka,
Na moyo wako utatetemeka na kukunjuka,
kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia,
kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa ukujie wewe.
utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Amesema umaskini wa mataifa utakuasilia.
Utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Amesema nini? Amesema utajiri.
Utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Anasema utajiri wa mataifa utakuasilia. Nasema hivi kwa jina la Yesu, ninakataa kuchunga wako watoto walio maskini. Roho ya utajiri na ingie ndani yako, mafanikio na yaingie ndani yako, mpenyo na uingie ndani yako, biashara zako na zifanikiwe. Nasema hivi, kazini kwako uende ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Ninatangaza utukufu wa Jehova na uyatamie maisha yako, na maisha yako yabadilike, familia yako ibadilike, maisha yako ya kiuchumi yabadilike kwa jina la Yesu. Kila ile nguvu iliyokushikilia kwa miaka mingi na kukufanya uwe duni, ninaiondoa leo kwa jina la Yesu. Maisha yako na yafanikiwe. Mstari wa 11.
Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Inasema nini? Anasema malango yako naye yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa
watu wapate kukuletea umasikini Watu wapate kukuletea utajiri.
Utajiri wa mataifa, wa mataifa.
Sema utajiri. Sema utajiri.
Tajiri, utajiri, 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 utajiri.
Sema utajiri. Sema utajiri. Sema utajiri. Sema utajiri. Sema utajiri. Sema utajiri. Watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. I love God. Unajua Mungu alipoambia wana wa Israeli ile Kutoka sura 25, Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anamwambia Musa ajenge hema la kukutania. Na anapomwambia ajenge hema la kukutania, alafu anamwambia wanaotakiwa kujenga. Halo? Wale ambao aliwapa kibali cha kuondoka Misri wasitoke mikono mitupu. Walitoka na utajiri, walipofika njiani wakawa na sadaka ya kutoa. Ukitoka mikono mitupu unakosa sadaka ya kwenda kutoa. Na ndio maana Musa akasema hatutaacha chochote Misri, tutaondoka sisi, wake zetu, watoto wetu, wanyama wetu hadi kwato, kwa maana tutakapofika kule hatujui nini Bwana atataka tutoe kwa ajili ya sadaka. Kwa maana nyingine, Bwana lazima akufanikishe. Sababu ya kufanikisha, ana mwendo na wewe. Kuna mahali pa kumtolea Bwana sadaka.
Preach it.
Haleluya!
Preach it.
Ndio maana umasikini sio fungu la kanisa.
Kabisa.
Halo? Halo? Umasikini sio fungu lako. Halo, unaweza ukawa umeingia kanisani unasikia sisi ndo Bwana sisi Bwana, sisi sema sio sisi Bwana. Sema mimi ni mbarikiwa. Halo? Sikiliza vizuri. Mungu anawaambia wana wa Israeli hakuna kutoka Misri mikono mitupu. Halo? Hakuna kutoka Misri nini? Nitawapa kibali. Na kuanzia leo ninaachilia kibali kwenye maisha yako. Utakapokaa kwenye duka lako, kibali cha Bwana na kiwe juu yako. Maisha yako na yafanikiwe, biashara zako na zifanikiwe, masomo yako na ukafanikiwe, kazini kwako na ukafanikiwe. Kibali cha Bwana na kiwe juu ya maisha yako. Utukufu wa Bwana unaosababisha utajiri na uwe juu ya maisha yako. Mungu sasa anawaambia wana wa Israeli, anasema hivi, mtakapofika kule mtanitolea sadaka. Soma 25. Halo? Amen. Amen. Nisomee 25 mstari wa kwanza na wa pili.
Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia,
Bwana akanena na Musa akamwambia,
waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka.
waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka.
Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Sio kila mtu aliye nacho. Sikiza vizuri, sio alionacho. Halo? Aliye na moyo wa kupenda kutoa. Sababu ni nini? Kwa sababu wote walipoondoka Misri walipata kibali, hawakuondoka mikono mitupu, hawakuingia hekaluni mwa Bwana hawana chochote, walikuwa na mali wanazo. Hivyo kutoa, ndio maana Mungu anasema wanaopenda, sio wanaotaka. Halo? Wanaopenda, sio walionacho. Wanaopenda. Kwa maana nyingine wote wanavyo, ila anayependa kutoa ndio atoe. Bwana, maisha yako na yafanikiwe kwa jina la Yesu, na kutokee mpenyo kwa jina la Yesu, na kutokee kuinuliwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Na ndiyo maana anasema wanaopenda kutoa, yani wale wanaopenda. Halo? Kwa maana nyingine walipotoka wakutoka mikono mitupu. Halo? Ule wimbo unasema niachi Ya nyuma, msalaba mbele. Alafu chukua vyote, chukua, chukua, achukui chochote. Yaani waliotunga wimbo alisahau kwamba Musa alimkatalia Farao. Uchukui chochote. Hadi kwato tunaondoka nazo. Tunasepa la kijiji. Amesema marufuku kumwachia devil. Halo? Sikia mimi ni moyo tu. Wewe moyo huu ukidaiwa kodi moyo unageuka. Wewe vipi bwana? Eh? Mimi nataka nikwambie hivi. Mimi mtakatifu, mimi mtakatifu. Mwenyewe yani mimi ni Yesu tu. Vingine vyote hapana. Ada ukidaiwa ada. Mimi nagunduaga haya. Njaa mchana. Hello? Sema strategic prayer. Sasa nitakuja kwenye nisomee Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa, tunaenda kuona four strategic prayer. Maombi manne ya kimkakati aliomba Yabesi. Sura ya 4, Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10.
9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Dunia inaanza, yaani Biblia inaanza hivi. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Wale niliowapa jana, wale wanne. Naomba watu wanne waje. Vijana wa mkakati. Maombi ya kimkakati wanne waje, wanne kuja. Wanne, yes, kuja wanne. Amen. Sikiliza vizuri. Huyu Yabesi alikuwa na ndugu zake. Yamkini hawa ndio washirika wa mlima wa Bwana. Hello? Wa Restoration Bible Church Mission Center. Hello? Wako wanne. Alafu wote wamepigika. Hello? Hawana mbele wala nyuma. Ukimuuliza una jelo, anakuambia sina. Una jelo sina. Una jelo sina. Kila mmoja ukimuuliza una jelo, hamna. Sasa hawa watu wanne wanaishi pamoja. Biblia inasema Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Halo? Kuna mtu ananipata pia hapo? Sasa huyu ni Yabesi, hawa ni ndugu zake. Naeleweka vizuri? Hawana heshima. Halo, sikiza vizuri. Ukiwa una hela, heshima haiwepo. Unajua kwa nini wachungaji na mitume na manabii hawajengi makanisa, wananunua kwanza magari ya heshima? Ili kusudi wakienda kwenye vikao ukipaki na wengine wamepaki. Kwa sababu kuna mahali ukienda una heshima, msiwa mitume hawana, wananunua magari, waacheni. Halo, kwa sababu bila heshima mahali uheshimiwi. Halo? Eleweka vizuri. Ukienda mahali una hela, heshima inakuwa haipo. Halo? Tena afadhali ya makabila mengine. Kabila moja la huyu jamaa. Ukiwa una hela, msiba ukitokea, hawakukumbuki. Halo? Alafu ikitokea huyu ana miaka 21, kaenda Chunya akapata hela ya dhahabu. Huyu ana miaka 40, huyu ana miaka 39, huyu ana miaka 50. Alafu wote wakakusanyika kwenye msiba kule Kyela kule Tukuyu. Kukiwa na viti, kukiwa na magogo na viti. Huyu akija anapewa kiti kaa. Nyinyi wengine kaeni pale kwenye magogo. Alafu huyu kaja kwa kuchelewa na wazee wamegoma kuzika kwa sababu hajafika. Na hawa wamekaa wanajadiliana. Sawa, wanapojadiliana wazee wakiwa wamekaa kama hapa hivi wametulia.
Huyu jamaa anapoingia wazee kwanza wanasimama wenyewe. Amekuja mkubwa.
Nyamba raisire.
Amekuja mnyamba.
Nyamba raisire.
Alafu anapofika huyu anaulizwa, wewe umpishi kakako, umpishi ndugu yako, mpishe. Wewe unatakiwa umpishe. Hata kama ni mdogo wako, unaachia kiti, unaenda kukaa kwenye mgomba taa. Kwa nini? Kwa sababu hauna heshima. Na Bwana na asababishe heshima kwenye maisha yako. Maisha yako yasiwe duni kwa jina la Yesu. Natabiri maisha yako yawe ya heshima. Sikiza, au Yabesi akiwa na ndugu zake wote walikuwa kapuku. Halo? Siku moja Yabesi akawaza, akasema yuko Mungu mbinguni anayeweza kubadilisha hatima. Ndiposa Biblia inasema mstari wa 10, nisomee.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli
Akamlingana Mungu wa Israeli. Halo, sikiza vizuri. Kwa maana nyingine alikuwa kwenye mstari huu. Halo? Alikuwa kwenye mstari huu. Akagundua kwamba lazima nimlingane Bwana. Lazima nimtafute Bwana. Lazima nimuombe Bwana. Na aliomba maombi manne tu, hakuomba maombi mengi. Aliomba strategically. Ombi la kwanza soma.
akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli.
Akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Ombi la kwanza aliloomba ni ombi la kubarikiwa. Kidogo kidogo. Sema kweli kweli. Sema kweli kweli. Nisikize vizuri. Bwana lazima akuinue. Halo? Nisikize vizuri. Halo? Kama una biashara unapataga 30,000 kila siku, mwambie Bwana kushukuru kwa hiyo 30,000, lakini mimi sio wa 30. Halo? Huyu Yabesi ombi lake la kwanza lilikuwa Jehova nibariki. Nisikize vizuri. Maisha yako lazima ujitamkie baraka. Ujiumbie baraka. Useme Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa kuwa mimi ni mbarikiwa. Hivyo ninatangaza maisha yangu yamebarikiwa, familia yangu niliyotoka na yenyewe imebarikiwa. Atamka maneno ya baraka. Nikutana na waombaji. Unajua waombaji, kuna waombaji wa vita vya kiroho wanasahau kutabiri juu ya maisha yao. Halo? Naeleweka vizuri? Ni waombaji ambao kazi yao ni kufunga shetani. Wakishamaliza kufunga shetani wanakaa. Tumeshamfunga. Then what? Halo? Umemfunga alafu sikia nimeenda kwenye maombi ya vita vya kiroho nimeshughulikia. Wewe achana na ujinga wewe. Maombi ya Yabesi hayakuwa kumshughulikia shetani, yalikuwa ni kutangaza yale ambaye Mungu anatakiwa yaachilie, ni kutangaza hatima yake iwe ya tofauti. Unajua kuna wakati nilikuwa namsikiza mhubiri mmoja hivi, anasema alishangaa. Mhubiri mmoja akasema akienda kwenye mikutano ile mikubwa ile, akikemea mapepo, maskini peke yake wanaangukaga. Hakuna tajiri anayeanguka na mapepo, kwa sababu mapepo yanaogopaga watu wenye hela. Halo? Halo? Wenda, nenda ona. Kuna mtu tajiri, nyinyi wenyewe mnajua kuna mtu amewahi kuanguka katika hilo. Umewahi kumuona ameanguka? Anaanzaje? Kwa kuna wakati mwingine unagombana na shetani kwa sababu haukuomba strategically. Tamka mema juu ya maisha yako. Mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Maisha yangu yamefanikiwa kwa jina la Yesu. Mimi ninatembea kwenye mpenyo kwa jina la Yesu. Ninaitabiria kesho yangu. Hayo ndio maombi unayotakiwa kuomba. Haleluya. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba Bwana ametuokoa Alafu akatuhamisha, akatuketisha juu sana kuliko falme na mamlaka. Falme za giza ziko chini. Wewe unakutana nazo lini? Halo? Wewe unakutana na pastor, unaonana nazo wapi? Kwa sababu ulihamishwa, umerudi rudije huko chini. Halo? Alafu ametuketisha pamoja naye juu sana kuliko falme na mamlaka. Na ndio maana lazima hiki kichwa hiki kitabiri kesho yake. Haleluya. Kitamke kesho yake anavyotaka iwe. Haleluya. Kiseme yale Mungu aliyoyasema. So, wow. Hivi kwani Mungu amesemaje kwenye Isaya 61 mstari wa 10, Isaya 60 mstari wa 11?
Malango yako nayo yatakuwa wazi.
Amesema ufunge mapepo.
Malango yangu yawe wazi,
Hilo ndio ombi. Natangaza malango yangu na yawe wazi kwa jina la Yesu. Kwa nini yawe wazi? Tabiri, tabiri, tabiri.
ili watu wapate kuniletea utajiri wa mataifa.
Ili watu wapate kuniletea utajiri. Haleluya. Hayo ndio maombi. Sikiza maombi ya maombi strategic prayer.
Anasema
Malizia kwanza huyo. Una huyu jamaa.
na wafalme wao wakiongozwa.
Pamoja na
Wafalme sio balozi wa nyumba kumi.
Huyu jamaa amesema, sikiliza, kuna jamaa kwanza, yani yeye anauzaga tu magari, anajulikana. Halo? Yaani lazima wamtaje dash dash. Taki hata kumtaja. Halo? Ana hela tu. Ukishaanza kuwa na hela unabadilika. Sura inabadilika. Uso unabadilika. Ngozi inaanza kung'ang'aa. Halo? Lugha yako inabadilika. Sema Yabesi akamlingana Bwana. Yabesi akafanyaje? Wewe unataka kuwa huko, unataka kurudi? Unataka kurudi? Ukirudi ndipo Biblia inaandikwa Yabesi alikuwa na heshima kuliko ndugu. Amen. Hilo andiko hilo lazima you need to stand up. Unakuwa na heshima kuliko ndugu zako. Halo? Unakuwa na nini? Na heshima kuliko ndugu zako. Sababu ya kuwa na heshima kuliko ndugu zako, umegundua siri. Utajiri na heshima anazo nani? Utajiri na heshima anazo Bwana. Halo? Utajiri udumuo na haki pia. Nisomee. Watu hawajanielewa. Mithali 8. Mithali 8. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Yabesi ya kwanza katika jina la Yesu. Yeye alishahamishwa, wewe umehamishwa, umeokoka. Kama umeokoka umehamishwa. Anza kutangaza hatima yako. Amen. Mithali 8. Umefika Mithali 8? Utajiri kwa mstari wa 10 na ngapi hapo? Anza 18, 19. 18 soma.
Mithali 8:18. Utajiri na heshima.
Rudia tena.
Utajiri na heshima.
Ya cheki. Kwa nikaenda benki. Nilipofika benki, yule aliyekuwa ananihudumia akasema, tafadhali unaweza kwa yaani anamuogopa yani somebody. Ukiwa una hela, kwa mfano wewe ukiwa una hela, huyu jamaa wangu hapa alivyoweka hizi nywele, kama una hela ukiingia benki wamama wanaanza kuweka kusogeza pochi pembeni kwa sababu wanajua. Na ndio maana ukiwa na hizi nywele lazima uwe na hela. Alafu security anaanza kusogelea sogelea. Alafu yani muda wote mlinzi anaangalia hivi. Chochote chaweza kutokea.
Anaendaga Ikulu. Ana yule mzee. Ukiwa na pesa heshima inatokea. Bwana na asababishe heshima kwa jina la Yesu. Nasema Bwana na asababishe heshima kwa jina la Yesu. Nasema Bwana na asababishe heshima kwa jina la Yesu. Kwa Yabesi aligundua heshima na fedha ziko kwa Bwana. Hivyo alipokuwa na ndugu zake aka stand out kwa Bwana. Akagundua kwamba hapa ni maombi peke yake yanaweza kusababisha huyu Jehova akasababisha maisha yangu yakawa tofauti na ndugu zangu. Ni maombi pekee. Ndio maana maandiko yanasema Yabesi akamlingana Bwana. Halo? Ombi la kwanza la Yabesi, Bwana nibarikie. Halo? Kweli kweli. Ombi la pili. Ombi la pili.
Na kunizidishia hozi yangu.
Mipaka, kunitanulia mipaka. Halo? Amen. Unajua unaweza sikiza vizuri. Mungu ana akili, sema mwambie ana akili. Sema Mungu ana akili. Niwaambie akili za Mungu. Alipotengeneza bustani ya Eden, akapeleka mto wa kumwagilia kule, ulikuwa mmoja. Alafu akauchepusha ukawa na matawi mangapi? Manne. Ili kusudi mto huu ukikauka huu unamwagilia. Halo? Huu ukikauka huu unamwagilia. Ni wafanya biashara lazima uwe na biashara nyingi iwezekanavyo. Sema amina basi. Sema amina. Hiyo ndio kutanuliwa nini? Hose. Hallelujah. Ili kusudi watu wanapofikiria kwamba biashara hii imekufa, kumbe unayo nyingine inaendelea vizuri. Sema Bwana ananipanulia mipaka. Bwana ananiongezea mipaka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Unajua unaweza kaa kwanza hata nyumba lazima mjenge 4, 6, 10. Nitakuja tena kuwasomea maandiko. Kwa nini unatakiwa uwe na nyumba nyingi? Alituhubiria Bishop Nwaka, lazima sasa nitawahubiria na nyinyi. Alisema baba una watoto wangapi? Watatu, alafu umejenga nyumba moja. Halo? Alafu akatusomea andiko, kumbe Yeremia alinunua konde, alafu akaambiwa afanyie biashara. Niliposoma hiyo mistari nikagundua huko Biblia sijui. Sasa sikiza, Bwana lazima aongeze. Halo? Naeleweka vizuri? Akuongezee. Sema niongezee. Aipanue mipaka yako na iongezeke. Hilo ndio ombi la pili la Yabesi. Sema ninatangaza leo kwa jina la Yesu, mipaka yangu imetanuliwa kwa jina la Yesu. Mipaka yangu imeongezeka kwa jina la Yesu. Sitazuiliwa mahali pamoja, sitabanwa mahali pa yangu imeongezeka. Ombi la pili la Yabesi. Ombi la tatu la Yabesi. Amen.
Na mkono wako ungekuwa pamoja nami.
Ombi la pili anamwambia Mungu, ninaomba mkono wako uwe pamoja na nani? Pamoja nami. Sikiliza vizuri, mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, huo ndio unashughulikia wachawi wote. Halo? Hili jamaa ndio lifanya biashara. Alafu mkono wa Bwana uko pamoja naye. Halo? Alafu jamaa anataka amlobu. Anataka kumlobu, mkono wa Bwana una push aside. Mkono wa Bwana pia ni mkono wa nguvu unaofanya yale usiyoweza kuyafanya unaweza kuyafanya. Haleluya. Aliposema mkono wako uwe pamoja na mimi, kwa maana wengine wanapohitaji uchawi, mimi nina mkono wa Bwana. Kwenye biashara yangu nina mkono wa Bwana. Kazini kwangu nina mkono wa Bwana. Kwenye familia yangu nina mkono wa Bwana. Kwenye masomo yangu nina mkono wa Bwana unaonitia nguvu, unaoniwezesha kuyafanya yale nisiyoyaweza. Haleluya.
Na ombi la nne likawa, nimemaliza,
Nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
ulinzi uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Sasa sikiza vizuri, huyu Yabesi peke yake, kwanza hilo neno, huo ujumbe umeandikwa mahali ambapo pale kwenye majina ya watu, sijui nani akamzaa nani, nani akamzaa nani, nani akamzaa. Wengine wanaandikwa tu fulani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Ishuki, Ishuki akamzaa Yosoko, Yosoko akamzaa Siki, sijui nini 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 nini. Hakuna maelezo. Ilipofika hapo, ile ya kutaja tu nani alimzaa nani ikakoma. Ikabidi itoe maelezo ya mtu aliyobadilisha historia. Ikaandikwa kwanza hiyo, ndipo wakaendelea tena kutaja fulani akamzaa fulani. Lazima ubadilishe historia ya nyumbani kwako, lazima ubadilishe historia ya familia yako, lazima historia yako na ibadilike kwa jina la Yesu. Haleluya! Hautakufa ukiwa maskini, hautaenda ukiwa maskini. Ninatangaza leo ya kwamba maisha yako yanabadilika kwa jina la Yesu. Yale uliyokuwa huyawezi siku za nyuma unaanza kuyaweza kwa jina la Yesu. Milango iliyofungwa inafunguka kwako kwa jina la Yesu. Mpenyo wa kiungo unatembea na wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Yabesi sasa akiwa hapa mtu mwenye heshima, Biblia inasema sasa ndipo inapoandika akawa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Hello? Kwa maana nyingine hawa hawakuomba maombi ya kimkakati. Halo? Ndio maana unaweza kukaa huko kanisani. Haleluya. Mimi naenda tu. Mimi naenda tu. Halo? Na ukija hapa, unakuja hapa unakutana na Pastor Ima anakusalisha. Akisha kusalisha naona mimi pale naendaga tu. Pale naendaga tu. Ah. Pale mimi naendaga tu. Ah, pale mnakuja mnafanyaje? Ni wale wanaokujaga tu. Hello? Wewe unakujaga tu. Hello? Mimi naenda tu basi. Sasa nifanyeje? Hello? Kuna Tito. Tito ametoka. Anataka kuwa tajiri hata ujumbe hajasikiliza. Na kikao cha familia Mbagala. Mandonga upo? Maana naye alikuja akamshika mkono kama Mandonga yupo. Sikiza vizuri. Sikiliza vizuri. Kanisani hatuji kwa sababu tunataka kuja tu. Halo? Naeleweka vizuri? Hapa pana maachilio ya maneno yanayosababisha maisha yako kutoka point A kwenda point B. Halo? Naeleweka vizuri? Wangapi wananielewa bie? Mahali ambapo neno linapoachiliwa, nguvu za Mungu zinabadilisha hatima yako. Kuna mtu sijui naongea naye hapa. Kwa hiyo Yabesi hawa wenyewe wakawa tu, sasa tutafanyaje? Ndio Bwana ndo alivyotupangia. Halo? Bwana ndo ndo tulivyo. Sasa tutafanyaje? Sisi ndo tusikia mimi tupishe kwanza, wewe kaa pembeni. Sisi ndo tulivyo. Sisi kwetu hakuna anayefanikiwa bwana. Sisi kwetu hakuna aliyesoma. Sisi kwetu hakuna tajiri bwana. Sisi kwetu sisi kwetu hivi. Sisi kwetu hivi. Sisi yani sisi. Mimi ndo mwenye, mimi ndo na hela nikiwa na buku. Mimi ndo na hela, wengine wote sisi. Kuna jitu liligoma habari ya sisi. Halo?
Likasema hapa siwezi kubaki kwenye huu mstari, lazima nimtafute Bwana. Akaingia kwenye maombi ya kimkakati, akautafuta uso wa Bwana. Biblia inasema alipoutafuta uso wa Bwana akamwomba Mungu maombi manne. Jambo la kwanza, Jehova unibariki kweli kweli. Jambo la pili, Bwana panua mipaka yangu. Jambo ninaomba mkono wako usiondoke pamoja nami. Jambo la nne, Bwana unilinde uovu usije ukanijia nikapotea. Baada ya maombi hayo, jibu mjibu wajibu wa Bwana alifanyaje?
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Na Bwana na akujalie kwa jina la Yesu. Nasema na Bwana na akujalie kwa jina la Yesu. Nasema na Bwana na akujalie kwa jina la Yesu. Nasema na Bwana na akujalie kwa jina la Yesu. Nasema na Bwana na akujalie kwa jina la Yesu. Nasema na Bwana na akujalie. Nasema Bwana akujalie kwa jina la Yesu. Akujalie kuwa mtu uliyebarikiwa kwa jina la Yesu. Akujalie kuwa mtu ambaye mipaka yako imepanuliwa kwa jina la Yesu. Akujalie mkono wa Bwana na uwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana akujalie ulinzi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Akasema Bwana akamjalia. Haleluya. Baada ya kuchukua hatua, baada ya kuomba. Sasa sikiza vizuri, mkakae marafiki zangu, sikiza vizuri. Mara nyingi sana adui ataondoa maombi ndani yako, alafu kuona kila jambo kuwa ni la kawaida. Kwa na binti yetu moja, Godwin alikuwa amezaliwa. Godwin ikifika saa 3 usiku mpaka asubuhi. Ala? Sasa kadogo akatoka na mwaka mmoja. Kwa hiyo sisi tukawa tunaona sawa tu, mimi na mama Dode, akichoka anapokea, mimi nikichoka, yeye akichoka, mimi nikichoka, mpaka asubuhi akifika saa 11 mdogo analala ta. Hela dogo. Kesho yake hivyo hivyo. Siku inayofuata hivyo. Na mimi nikawa najiona sawa, kumbuka mimi. Hello? Binti akasema, baba, wewe unaona hilo ni sawa? Nikasema okay. Ya ndani. Nikachukua anointing oil. Sikuomba, nikaweka, nikapaka kwenye milango yote na madirisha tatatafu, nikalala, nikarudi chumbani. Nilifika chumbani, Godwin akaacha kulia. Na kulia, tukalala mpaka asubuhi. Sasa iko hivi, kuna wakati umeuzoea umaskini na upuuzi mpaka unaona sawa. Halo? Amen. Na unalizika. Utasikia mi bora tu mkono uende kinywani. Eh? Mi bora mkono uende kinywani. Eh? Mi bora niende. Halo? Sikia, upo chuo, utasikia mimi hata nikipata tu, mimi bora nimalize nipate cheti. Halo? Yeah? Halo? Usikia, mi bora tu nimalize chuo. Eh? Bora? Mimi. Mimi nikishapata mahali pa kulala pananitosha. Eh? Ukipata mahali pana, sikiliza vizuri bwana. Huyu mtu Yabesi, Biblia inasema alikuwa pamoja na ndugu zake hawana heshima. Akagundua ya kwamba maandiko yanasema heshima na utajiri viko kwa baba. Halo? Akaamua kwenda kwenye magoti kuomba. Sikiza vizuri. Mara nyingi sana tunafundisha uje kanisani, Kuombea taifa, Bwana wewe unaombea taifa mwenyewe umepigwa. Halo? Eh? Halo? Eh? Halo? Unajua? Halo? Amen. Halo? Maombi, hii Biblia hii tangu mwanzo hadi mwisho inadili na mtu, haidili na watu. Mwambie jirani yako inadili na mtu. Mtu wa kwanza Adamu, Mungu alidili naye na mke wake, watu wawili. Ikaenda Nuhu. Umesikia pale kijiji kilikusanywa kikao. Mtu. Baada Nuhu kazungumza, kuna jamaa linaitwa Nimrod likapanga kujenga mtu. Akatoka pale kaja Ibrahim. Biblia inasema kulikuwa na watu wengi kwenye ule mji ule. Mungu akamwita Ibrahim, toka wewe kati ya ndugu zako na jamaa zako. Mtu. Alo, akaendelea mbele Isaka mtu. Akatoka Yakobo na Esau mtu. Akatoka Yusufu mtu. Akatoka Mungu anadili na mtu. Huyu mtu mmoja akidili naye sawa sawa, mambo yanabadilika kwenye taifa. Maana alipodili na Yusufu, taifa likapona. Kwa nini mtu anadili na mtu? Na ndio maana lazima ukikae uombe kwa ajili yako na kizazi chako na mali zako. Na ndio maana kwa nini Wakristo wengi sio waombaji? Kwa sababu wanachoombea sicho ndicho walichotakiwa kuomba. Halo? Unajua wewe Bwana akikufanikisha automatically na kanisa limefanikiwa. Kuna mtu amegoma hapa. Halo? Mchobe ukiwa na hela. Sema nikiwa na hela. Askofu leo anafundisha hela tu. Yes, pesa. Halo? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Baba. Uki. Eh? Halo? Halo? Jana alikuja pastor mmoja hivi akajieleza, nikasema ndugu, tafuta pesa, acha ujinga. Kaagana naye. Basi baba niombee, nikamwombea uwe na pesa. Kaondoka. Sikiza vizuri. Mimi nikimaliza hapa kuhubiri, kapu litasogea hapa. Halo? Amen. Kapu litafanyaje? Kwa sababu kuna shughuli nyingi zitahitaji huu ukumbi huu ni pesa. Halo? Amen. Tukihamia kwetu vyombo pesa. Pale speaker pale hamna zinazotosha. Hela. Halo? Nini? Na ndio maana lazima wewe ufanikiwe. Uwe na cha kumtolea Bwana. Haleluya. Alafu hata maombi yako utakuwa unaomba maombi yaliyozidi shukrani. Sio nikisema jamani kesho tutakuwa na maombi, hasira zinakuingia. Maombi gani? Mungu mwenyewe hajanijibu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana nakuinua kwa jina la Yesu. Bwana nakufanikisha kwa jina la Yesu. Milango iliyofungwa kwako na ifunguke kwa jina la Yesu. Ninatangaza mema na yawe juu yako. Fadhili za Bwana na ziwe juu yako. Mpenyo na uwe juu yako. Kukawe na kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Hata watoto wako uwaombee wawe na fedha. Ndio maana nimesoma Ezra alitafuta njia iliyonyoka kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto na mali. Nikajua alitafuta njia iliyonyoka kwa ajili ya madhabahu. Halo? Kwa ajili ya hekalu. Halo? Hapo na Mungu ana akili. Aligundua jamaa wanatakiwa wakajenge hema huko. Sasa wakaamnia kwa Yesu niachie. Mungu akasema hii hawa watu wanatakiwa kwenda wakiwa na nini? Na fedha na dhahabu. Hizi dhahabu watazipata kibali. Walipopata kibali ndio wakaenda. Wakiwa kule porini ndipo wakajenga hema. Halo? Kama wasingekuwa na hela Mungu asingewaambia wako.
Amen. Hata wakati mwingine ndugu, hapa natakiwa niseme tu wale wanaopenda kutoa. Ila wote mnakuwa na hela. Sema amina basi. Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza kuanzia leo maisha yangu yamebarikiwa, familia yangu imebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, biashara zangu zimebarikiwa, kazi yangu imebarikiwa. Kwa jina la Yesu ninatangaza neema ya Mungu imeyafunika maisha yangu, kama neno linavyosema ya kwamba yeye amenihamisha, ameniketisha juu sana kuliko falme na usultani, nimeketi pamoja na Kristo Yesu. Hivyo ninatangaza kwa jina la Yesu, maisha yangu kuanzia leo yamebarikiwa, milango iliyofungwa imefunguka. Maana Bwana umesema, nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, hakuna awezaye kuufunga. Hivyo ninatangaza kwa jina la Yesu, biashara zangu zimefanikiwa, kazi yangu imefanikiwa. Natangaza kibali kazini kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza utajiri na heshima unijirie mimi kwa jina la Yesu.
Tajiri na heshima unijilie mimi.
Ninatabiri leo utajiri na heshima kuwa ni fungu langu kwa jina la Yesu.
Tabiri leo utajiri na heshima iwe ni fungu langu kwa jina la Yesu.
Ninatangaza utajiri na heshima uko pamoja na mimi kwa jina la Yesu.
Ninatangaza utajiri na heshima uko pamoja na mimi kwa jina la Yesu.
Ninatabiri maisha yangu yamebarikiwa, familia yangu imebarikiwa, biashara zangu zimebarikiwa kwa jina la Yesu.
Ninatabiri maisha yangu yamebarikiwa, biashara zangu zimebarikiwa kwa jina la Yesu.
Ninatangaza leo ya kwamba mipaka yangu imepanuliwa kwa jina la Yesu.
Ninatangaza leo ya kwamba mipaka yangu imepanuliwa kwa jina la Yesu.
Ninatangaza leo hii mipaka yangu imepanuliwa kwa jina la Yesu.
Ninatangaza leo hii mipaka yangu imepanuliwa kwa jina la Yesu.
Mipaka yangu imeongezeka kwa jina la Yesu.
Mipaka yangu imeongezeka kwa jina la Yesu.
Ninatabiri leo hii kwa jina la Yesu, ninatembea na mkono wa Bwana kwa jina la Yesu.
Ninatabiri leo hii kwa jina la Yesu. Ninatembea kwa mkono wa Bwana kwa jina la Yesu.
Ninatangaza mkono wa Bwana uko pamoja nami, mkono wa Bwana uko nami nikiwa kazini, uko pamoja nami nikiwa kwenye biashara, uko pamoja nami nikiwa kwenye familia yangu.
Ninatangaza mkono wa Bwana uko pamoja nami, mkono wa Bwana uko nami nikiwa kazini, uko pamoja nami nikiwa kwenye biashara, uko pamoja nami nikiwa kwenye familia yangu.
Ninatangaza mkono wa Bwana uko juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatangaza mkono wa Bwana uko juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninatangaza ulinzi wa kiungu juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tangaza ulinzi juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Ninatabiri leo milango iliyofungwa imefunguka kwa jina la Yesu.
Tabiri leo milango imefunguka kwa jina la
Leo hii hazina zilizofichwa gizani zimenijilia mimi kwa jina la Yesu.
Yesu. Kwa giza imenijilia mimi kwa jina la Yesu.
Malango yangu yako wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuniletea mimi utajiri wa mataifa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malango yangu yako wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuniletea mimi utajiri wa mataifa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, umasikini sio fungu langu, kushindwa sio fungu langu, unyonge sio fungu langu, udhaifu sio fungu langu, kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, umasikini sio fungu langu, kushindwa sio fungu langu, unyonge sio fungu langu, udhaifu sio fungu langu, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninatangaza kwa jina la Yesu, maisha yangu yamebarikiwa kwa jina la Yesu, maisha yangu yamefanikiwa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, maisha yangu yamefanikiwa kwa jina la Yesu.
Haya ndiyo Bwana anayeniambia mimi Sedrick Ndonde, masihi wake ambaye amenishika kwa mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yangu mimi.
Haya ndiyo Bwana ana Emmanuel Samuel, masihi wake ambaye amenishika kwa mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yangu mimi.
Nao umesema Jehova, umeahidi ya kwamba utalegeza viuno vya wafalme na kufungua milango iliyofungwa, hata malango hayatafungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nao umesema Jehova, umeahidi ya kwamba utalegeza viungo vya wafalme na kufungua milango iliyofungwa, hata malango hayatafungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jehova, umeahidi ya kwamba utakwenda mbele zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jehova, umeahidi ya kwamba utakwenda mbele zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maana umesema, kwa maana kila taifa na ule ufalme wa watu
Baba, umesema kwa maana kila taifa na ule ufalme wa watu Wasiotaka kunitumikia mimi wataangamia, hayo mataifa yote wataharibiwa kabisa.
kunitumikia mimi wataangamia, na mataifa yote wataharibiwa kabisa. Hivyo ninatangaza baraka za Bwana ziko juu yangu, mpenyo uko juu yangu, kustawi kuko juu yangu, kwa jina la Yesu.
Hivyo ninatangaza baraka za Bwana ziko juu yangu, mpenyo uko juu yangu, kustawi kuko juu yangu, kwa jina leo hii ninatangaza biashara zangu zimefanikiwa.
Leo hii ninatangaza biashara zangu zimefanikiwa. Ninaachilia mafuta ya kustawi kwenye biashara zangu.
Ninaachilia mafuta ya kustawi kwenye biashara zangu.
Ninaachilia mafuta ya kustawi kwenye biashara zangu.
Yes, ninaachilia mafuta ya kustawi kwenye biashara zangu.
Naachilia mafuta ya mpenyo kwenye biashara zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naachilia mafuta ya mpenyo kwenye biashara zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninatangaza wema wa Bwana na fadhili za Bwana zinanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wema wa Bwana za Bwana zinanifuata zote za maisha, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Hallelujah. Nataka watoto na vijana mpite mbele hapa. Watoto na vijana. Rikarabarindo robosi. Nisikize vizuri. Amen. Nisikize vizuri. Nani ndoto zake bado ni hazijatimia? Amen. Amen. Kama kuna mshumaa, tuchukulie kama kuna mshumaa, sema kama kuna mshumaa ambao huo mshumaa ukiwa mzima una miaka 100. Sawa eh? Naeleweka vizuri? Mshumaa ukiwa mzima una miaka mingapi? 100. Sawa eh? Alafu ule mshumaa umebeba ndoto. Amen. Alafu ukiwa nusu maana yake ni miaka mingapi? Miaka 50. Kwa maana nyingine ndoto za huyu mtu zimeshashuka, zimebaki za miaka 50 peke yake. Amen. Sasa nani mwenye ndoto nyingi? Mzee au kijana au mtoto? Amen. Mapunda. Wewe na mzee Mapunda, nani ana ndoto nyingi? Wewe ndio mwenye ndoto. Sawa? Sababu yeye saizi hapo kwanza alipo pale yuko kama na mimi tunaanza kuwaza tu. Mama Dodo umepika nini? Usiweke mafuta mengi. Halo. Sasa tukienda mahali kula, mimi nikienda na Victor kula mahali, mimi nitaanza kuangalia kwanza vyakula, afu nitakula vipo vyakula mimi pale. Ila Victor ataona kila kitu anaweza kula. Chips. Akafakamia chips anavyoweza. Wewe una ndoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Una ndoto na ndoto yako lazima itimie. Amen. Lazima itimie. Lazima itimie. Nasema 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 lazima itimie. Kila ndoto yako na itaenda kutimia kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikuombee hapa. Mungu asababishe utofauti kwenye maisha yako. Amen. Maisha yako yakawe kama ya Yabesi. Nasema maisha yako yakawe kama ya Yabesi. Nasema maisha yako yakawe kama ya Yabesi. Nasema maisha yako yakawe kama ya Yabesi. Bwana na akuinue kwa jina la Yesu. Bwana na akuketishe na wakuu kwa jina la Yesu. Ndoto zako zote na zipate kutimia. Ndoto zako chochote kisizuie. Hata shimo likichimbwa lazima utoke kama Yusufu. Hautabaki na kufia kwenye shimo ukiwa na ndoto, kwa maana Jehova yuko juu ambaye amezishikilia ndoto zako. Amen. Haleluya. Gereza halitashikilia ndoto zako. Hatima yako haitazuiliwa na chochote. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kizazi hiki. Siku ya leo ninakiweka wakfu kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Kila ndoto ya kila kijana aliyoko hapa na huyu mtoto aliyoko hapa na itimie kwa jina la Yesu. Ninafungua maisha yako. Kila roho zilizofunga hatima yako leo ninaziondoa kwa jina la Yesu. Roho za kurithi, ancestral spirit, zote ninazing'oa, hazitashikilia maisha yako. Iwe ni uchawi, iwe ni uganga, iwe ni ushirikina, iwe chochote kilichofanywa na yeyote, leo ninaking'oa kwa jina la Yesu. Ninatangaza mema na yawe juu yako, kibali na kiwe juu yako, kustawi kuwa juu yako, kuinuliwa kuwa juu yako, ndoto yako na itimie, maisha yako yakapate kufanikiwa kwa jina la Yesu. Baraka ya Mungu na itembee na wewe, ndoto yako na itimie kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuwe na kuinuliwa, kuwe na kulindwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kama ulivyotangaza, ulivyotenda kwa Yabesi, na iwe juu ya watoto hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kukawe na kuheshimiwa, kukawe na kubarikiwa, kukawe na kuongezeka hozi, kukawe na kustawi kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, e Mungu wa mbingu na nchi, ninatangaza leo kwa jina la Yesu, chochote hakitazuia maisha yako kwa jina la Yesu. Chochote hakitazuia hatima yako kwa jina la Yesu. Nasema chochote hakitazuia hatima yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nasema hivi, chochote hakitazuia hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu zilizokuinukia kinyume leo hii ninaziharibu hizo madhabahu, madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, ninaziharibu leo kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia leo, chochote hakitashikilia maisha yako kwa jina la Yesu. Nuru ya Mungu na itakuangazia kuanzia sasa. Nuru ya Kristo na inakuangaza kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ikawe baraka, ikawe mpenyo, kukawe kuendelea vizuri. Natangaza uzima, ninaondoa premature death. Kila mpango wa adui wa kifo cha haraka ninaondoa kwa jina la Yesu. Kwa siku nyingi Bwana atakushibisha na kukuonyesha wokovu mkuu. Natangaza na ushibe miaka, na Bwana anakuonyesha wokovu mkuu. Kukawe na mpenyo kila itwapo leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Milango adui aliyoifunga imefunguka juu ya wazazi wako kupata ada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu akakufanye uwe vile anavyotaka uwe kwa jina la Yesu nimekutamka, amen. Yes. Amen. Katika jina la Yesu natangaza mpenyo na kuinuliwa kwa jina la Yesu. Rekarabalindorobose, rekarabalindorobose, rikarabose kerebababa. Natangaza milango iliyofungwa na ifungua kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ziwe nyakati za kujiliwa, nyakati za kicheko kwa jina la Yesu. Natangaza nguvu ya kuinuka na mpenyo wa kiuchumi kwa jina la Yesu. Natangaza ukamiliki mali kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mrudi mkakae.
Yote. Hakuna mfalme kama wewe, e